Kwa nini iwe taifa mzee wangu vipi?
Unajua kwanza taifa halijengwi na mtu mmoja. Taifa linajengwa na watu wengi, na mwanamuziki yoyote au msanii yoyote, awe mdogo awe mkubwa, awe anajua au ajui, lazima awe na watu wake kadhaa nyuma.
Yeah, sure. Ndio. Yeah.
Andika na kupenda ila nafuta, nikikumbuka maumivu ya nyuma, nilikona nilinyimwa rutuba, yale maumivu kutwa kucha nimeasahau, mi nimezama, mi nimezama kwenye bahari ya mapenzi, yeah.
Yeah, no.
Inaitwa Nimezama, nimefanya na Mocco, alikuwa sio na project na Simba na vitu kama hivyo.
Yes, bado mimi naitwa Kasamalo na leo niko na exclusive interview na Hyper Nation, right?
Yeah, Hibernation.
Hyper Nation, Hyper Taifa.
Yeah.
Kwa nini iwe taifa mzee wangu vipi?
Unajua kwanza taifa halijengwi na mtu mmoja. Taifa linajengwa na watu wengi, na mwanamuziki yoyote au msanii yoyote, awe mdogo awe mkubwa, awe anajua au ajui, lazima awe na watu wake kadhaa nyuma.
Yeah, sure. Ndio. Taifa tag.
Kwa hiyo Hyper Nation maana yake ni taifa la watu wenye vibe, hype, vitu kama hivyo.
Oh, noma hiyo mzee.
Yeah. Ndio maana nikajiita Hyper Nation.
Noma sana. So kama ujiite taifa au taifa linabeba pia vipaji vingi ambavyo umevijaza kama ukajiita taifa.
Hyper Nation. Yes, vitu kama hivyo, kwa sababu na uwezo wa napiga vyombo, napiga vyombo na naimba na naandika vitu kama hivyo.
Oh. Noma sana mzee wangu. Noma, noma, noma. From Sumbawanga.
Sumbawanga.
Sumba au Simba?
Sumbawanga.
Sumbawanga. Ile neno wanga waga lina mata nasikia eti.
Hamna bana.
Na limati.
Hamna bana.
Nasikia lina mata ni kwamba lina wanga kwamba kule ni mwisho mzee yani.
Hamna, neno Sumbawanga ni maana tupa uchawi.
Si ndio ucha ucha.
Lakini sio kama eti kuna ile kuanga au vitu kama hivyo, hamna.
Ni kweli watu wapo, vyuma vipo.
Ukija vibaya inategemea na umekujaje.
Maana kutoboa kutoka Sumbawanga mara kuja Dar tu mzee. We. Najua mishahara ni mingi sana.
Ni hatari mzee.
Jirani fulani kakaza akamwona Happy Nation anaimba vizuri, akasema haiwezekani wewe utaimba hapa hapa mtaani.
Hamna, kikubwa ni kujipanga tu.
Lakini wewe umetoboa. Noma.
Kupangilia, kuandika vizuri, kupenya, uwekezaji, kuwa na timu bora.
Okay.
Unaweza kufika pale unapopataka.
Noma sana. Nice. Nimependa nyimbo yako na Mocco. By the way, mimi nimeisikiliza si mara moja si mara mbili.
Nashukuru.
Uzuri uko na manager alinitumia. At that time tulikuwa tumepishana tu busy wa hapa na pale, ratiba zako ngumu kidogo, media tu zimekuwa nyingi. Anyway, kwa nini ni Mocco? Kwa sababu ngoma ni kali. Nilikuwa naamini hata peke yako pia ungeweza kuifanyia vizuri zaidi.
Vizuri. Yeah.
So kwa nini ukaamua kumweka Mocco pia ndani katika hiyo ngoma? By the way, pia watajie mashabiki zako.
Kwanza
Mimi naweza nikawa naifahamu pia, kuna mtu anasikiza kwa mara ya kwanza maybe pia nyimbo inaitwaje?
ngoma inaitwa Nimezama. Nimefanya na Mocco. Kwanza safari ilikuwa ndefu kidogo, kwa sababu first time mimi napigiwa simu na management yangu kwamba natakiwa nije kufanya kazi. Ilikuwa natakiwa nifanye kazi na Tron.
Oh, Troni kama kuimba kama kuproduce.
Yeah.
Okay.
Kuproduce, nifanye kazi na Tron. Kwa hiyo nilipofika, kwa sababu nilitumiwa beat nikaandika kila kitu.
Yeah.
Nimefika, ratiba za Tron bahati mbaya zikawa busy kidogo. Alikuwa sio na project na Simba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikabidi tukaona hatuwezi kukaa loose, lazima tutafute, kwa sababu nimekuja kwa sababu ya kufanya project, siwezi kurudi sijafanya kitu. Kwa hiyo tukaangalia ni mtu gani ambao anaweza kuendana.
Alifit game mapema.
Kwa hiyo nikaona pia nilikuwaga na mawazo ya kufanya kazi na Mocco, ni mtu ambao namkubali sana. Kwa hiyo nikamwambia management yangu kwamba ninaweza nikafanya kazi na Mocco. Wakawa wamekubali, tukaenda tukakutana naye. Kifupi jamaa alinipokea vizuri, umeelewa, na kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo amenishauri kwenye game na vitu kama hivyo.
Kwenye game.
Na ndio maana pia ilikuwa rahisi pia hata nilivyomwambia kwamba anaweza kutia vocal zake kwenye audio yangu, ikawa rahisi kukubali kulingana, yes, kiwepesi tu.
Aliaccept kiwepesi.
Kulingana pia ngoma ni kali, nilikuwa nimeandika vizuri, nimeimba vizuri, pia mapokezi yake alivyonipokea akaahidi kwamba yani akawa anawiwa kuni support. Kwa hiyo ikawa rahisi yeye kukubali kutia verse kwenye, yeah.
Okay. Sawa, kuna gharama zote ambazo ulimpa Mocco, maana da Mocco unajua producers afu ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ana ngoma zake yani kama muhindi hivi jamaa, I don't know, lakini ngoma zake ni kali sana. So kuna chochote ambacho pengine ulimpa Mocco?
Sijajua kikweli waliongea vipi na management, kwa sababu unajua mimi kazi yangu ni kuimba, mazungumzo mengine wanafanya wanafanya management na vitu kama hivyo. Yes.
Before hii umezama, kuna ngoma zako zote ambazo ulishafanya nyuma na pengine zimekuwa kubwa kama ambavyo hii imekuwa kubwa, kwa sababu si rahisi kupata numbers YouTube, unajua yuko kitu, lakini umepata numbers na ngoma inazidi kupenya mitaani, tunaisikia kwenye social networks mbalimbali.
Yeah.
Kuna ngoma yote ambayo kufanya ikafanya wonders kama hii?
Yes. Yes, nimewahi kufanya, lakini ilikuwa ni ile kimkoa zaidi.
Oh,
Kuna nyimbo inaitwa Mama Ntilie, kuna nyimbo inaitwa I Need You nimefanya na ikafanya wonders mkoani kwetu, nikawa napata na baadhi ya vishosho vya hapa na pale, na hiyo ndio ilinipa nguvu ya kuja kufanya kusogea mbele zaidi.
hongera sana.
Iliwapatia nguvu management yangu kuniamini kwamba tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi.
Kupa trust fulani hivi.
Yes.
Noma. Inawezekana msanii ukawa anafanya vizuri mkoani and then datu akawa na haona time na wewe, anajipata airtime ya kukusikiliza. Okay. So kwa Sumbawanga wewe kuna namna umeteka soko.
Vizuri, vizuri sana. Nikishuka pale ni msanii mkubwa.
Oh.
Yaani nikiwa kwenye show watu wanapata vibe ile wanalohitaji na uwezo wa kuitisha show, watu wakalipa viingilio na nikawapa burudani.
No, hongera. Umemea Dar rasmi sasa hivi.
Yes, rasmi niko Dar es Salaam sasa hivi.
Yaani kuanzia sehemu ya kukaa, nini, shughuli.
Vitu kama hivyo.
Na nje ya muziki unafanya shughuli gani?
Nje ya muziki mimi nafanya muziki kwa sababu pia nafanya live music. Yeah.
Yaani kwa maana unafanya zile performance kwenye clubs mbalimbali nini ya okay.
Yeah, yes. Kwa mimi ni music, muziki ndo naendesha maisha yangu kwa asilimia zote nafikiri.
Okay. Kuna tofauti gani ya Dar na mkoani kimuziki, kikazi, ambao umeiona kwamba huku lazima upambane ili uweze kumaintain pia nafasi yako?
Huku lazima upambane kwa sababu watu wanaofanya vizuri ni wengi, ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo lazima upambane. Utofauti wa huku na mkoani ni kwamba mkoani nako kuna ugumu wake, lakini at least ushindani sio mkubwa sana, ni rahisi kupenya na vitu kama hivyo.
Compare na Dar es Salaam.
Lakini huku ushindani ni mkubwa, kuna watu wamefanya vizuri na mafanikio makubwa na wenyewe wanahitaji nafasi waendelee kuwepo pale. Kwa hiyo unapokuja wewe kuchukua labda kutaka kuchukua nafasi yao na wametangulia, kunakuwa na ugumu. Kwa hiyo utofauti uko hivyo.
Oh. Okay.
Yeah.
So ndani ya moto.
Haya moto.
Noma sana. Sumbawanga.
Yeah.
Kama sikosei, Loni Music ni wa huko?
Nani?
Loni Music.
Ron Music sina idea sana.
Umfahamu?
Yeah, hapana.
Aliimba ile nyimbo na Marioo. Wewe hapo wa ubavuni.
Ah, okay, yule jamaa.
Ni wa Sumbawanga wale?
Sina hakika sana kiukweli.
Okay.
Yeah.
Sawa. Niambie wasanii wanapojaga kufanyaga festival huwa wanakustua kwa sababu kila sehemu huwa ina wazao. Ushabadilika bahati ya kupanda katika majukwaa hayo makubwa ambayo yanakuwepo.
Nimebahatika kupanda kuna majukwaa makubwa. Kwa mfano Nandy Festival, Wasafi Festival.
Ya Wasafi.
Hii nilikuwa pia kwenye tano bora ya Supanyota ya Clouds.
Oh, no.
Kwa hiyo nimebahatika kufanya. Sema kwa hivi karibuni nilikuwa nimehamia sehemu nyingine kikazi. Kwa hiyo matamasha mengi ambayo yalikuwa yanakuja kwa hivi karibuni nilikuwa sishiriki. Kwa sababu pia nilikuwa nimebanwa na kazi za watu.
Okay.
Si unajua masuala ya mikataba na hapa na pale kwenye lives.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So huwa wanalipa kwenye hayo majukwaa.
Majukwaa yanalipa sometimes tunafanya
Yaani wao wakiwa wanakuja huko mkoani, mnafanya ili mlipwe ama mnafanya kwa sababu kupata platform?
Kuna wengine wanafanya kwa ajili ya kupata platform, lakini kuna wengine kuna kitu kidogo ambacho lazima unapewa. Inategemeana na wewe umejiwekaje.
Wewe
Au impact yako kwenye lile tamasha lao.
ulijikaje?
Mimi na management. Vitu vingi wanaongea na management. Kwa hiyo
Lakini sasa unajua sasa nikimuuliza Diamond dili fulani uli close vipi? Kazi ya management ni kukurahisishia mazungumzo ambayo wewe huwezi kuyafanya. Right? Na kwenda sehemu ambazo huwezi kuzienda kwa sababu ya brand yako. So mwenye final say huwa ni msanii mwenyewe kwamba mimi hii hela siwezi kupokea. Yaani kama kuna show ya milioni 1 hapa inakuja, alafu okay, check kila kitu management, alafu naona kitu hakina faida na wewe. So lazima nijue kwamba wewe ndio una confirm. Uli confirm Wasafi Festival ilikulipa?
Kweli ilinilipa kwa sababu kuna mtu mmoja ambao walikuwa na nani, walikuwa ndo wanamtumia sana.
Nani?
Yule jamaa nimemsahau jina, ni muda kidogo.
Wa mkoani huko.
Wa mkoa, yani ni timu anatokea kwenye timu ya Wasafi. Kwa hiyo ndo alikuja kule, tukafika tukazungumza naye. Kifupi tulipewa chochote kitu, yani kuna ile kwamba hapana, haifiki milioni.
Milioni inafika? 500,000?
Haifiki.
300,000?
Inafika.
Inafika unakaribia?
Inafika.
Imevuka.
Kidogo.
Imevuka. Nandy?
Nandy Festival hapana, kwa sababu ni muda kidogo na ilikuwa kipindi kile tunafanya ili kwa ajili ya kutafuta platform. Yeah.
So mkulipo chochote hata 5,000 ya maji mkupewa?
Hapana.
Leo noma hiyo mzee. Hatari eh? Noma. So tuambie kuhusu ujio wa Dar es Salaam. Naamini kuna wasanii wengi ambao ungetamani kufanya nao kazi. Unatamani kufanya kazi na msanii gani?
Kikweli wasanii ni wengi ambao natamani kufanya nao kazi. Wengi wakubwa ambao tayari wamenitangulia. Kwa sasa siwezi nikasema ni msanii yupi ambao naweza kutamani naye kufanya naye kazi moja kwa moja. Kila mtu naweza kufanya naye kazi na natamani kufanya kazi na msanii yoyote yule ambaye anafanya vizuri.
Nani ni idol wako?
Wakati ukifika basi. Nani?
Idol wako, yani role model wako unamwangalia sana kwa sasa hivi. Yani you wish unahisi ukipewa verse utaua kinoma noma.
Mi Barnaba.
Barnaba. I say noma. Kitu gani ambacho nakubali sana kwa Barnaba?
Unajua mimi napenda mziki real. Yani ndio maana nimejikita sana kwenye live. Mimi napenda kuwa real. Kwa hiyo Barnaba ni mtu ambao namuona sana. Performance zake namna wa
Ushawahi kufanya approachment yoyote kufanya naye kazi?
sijawahi kufanya approachment yote ya kufanya naye kazi, lakini tuna mawasiliano kidogo kidogo ambapo muda ukifika tunaweza tukafanya kazi. Na imani anaweza kukubali kwa sababu pia nimeandaa vitu vingi ambavyo yeye anaweza kuvikubali.
Nje Barnaba ni nani anakuvutia mwingine? Katika ma big fish watatu, Diamond, Alikiba, Harmonize.
Wote wananivutia.
Yaani kuna yule the best ambaye unasema huyu ni noma kwangu.
Mimi wote ni the best kiukweli.
The one ambaye unahisi ukipata nafasi, okay, nimekupa platform ya Diamond, Alikiba, Harmonize wote hao hapa. Choose one kufanya naye kazi.
Labda hiyo nafasi ikitokea basi tutachagua.
No, lazima watu wajue kwa sababu mimi ukiniambia sasa hivi mtangazaji gani ambaye anani inspire, obviously nitakwambia maybe Frederick Bundala, Sky. Ni mtu ambaye namwangalia. Wewe hapo ni nani ambaye unataka kufanya naye kazi?
Nafasi ya kuchagua, wote wako vizuri. Wote naweza kufanya nao kazi. Wote natamani kufanya nao kazi.
Kuna the one ambaye the best, yule the best, yule wishes zako za kwanza zitamia kwake.
Diamond.
Kwa Diamond. Sababu na main generation yako ni akina Harmonize na Rayvanny. Diamond ni only generation lakini ambayo imetawala mpaka sasa hivi.
Nafikiri wewe mwenyewe unajua kwamba Diamond ni mtu wa aina gani, anapambana vipi, amefika wapi. Kwa hiyo kila mtu atatamani kufanya naye kazi ili at least achungulie yale mafanikio ambayo at least Diamond anayo. Yes.
Unajua kusikia story kufanya kazi na Diamond unapotea. Oh, msanii gani kafanya kazi na Diamond?
Labda kama mimi hapo labda ningeuliza nani amefanya kazi na Diamond amepotea, kwa sababu ukifanya kazi hapana, sija kusikia.
Unajua kusikia hizo rumors za watu.
Na unajua kikubwa ni makubaliano. Umekubaliana vipi na mtu? Kwa sababu unaweza kukubaliana kwamba bwana, tunafanya kazi ili jambo tunalibeba wote kwa pamoja. Afu au tunafanya kazi ili jambo nitalibeba peke yangu.
Huu mzigo nitabeba peke yangu.
Au pia ratiba pia, kwa sababu unaweza kushangaa wewe labda maybe umefanya naye kazi mtu.
Oh, mase.
Umepanga kutoa wimbo wako labda tarehe 6 mwezi wa 10, na yeye ana mpango wa kutoa labda tarehe 8, au ana mpango wa kutoa tarehe 6 hiyo wimbo wake. Kwa hiyo ni ngumu yeye kusema anaweza kushiriki kwenye wimbo wako. Kwa hiyo lazima utakomaa nao wewe kama ulivyo. Kwa hiyo inategemeana na makubaliano yenu ninyi kwamba ile kazi mnaibeba wote au utaibeba wewe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umeshawahi kukutana na challenge ya mini hii ya umekutana na msanii mkubwa afa kukuvimbia? Kujaribu kumpa ile hai nini afu kama kavimba hivi. Ushakutana nayo challenge?
Hiyo kawaida ya wasanii.
Lazima ukutane nayo. Yaani nani ambaye alikupa challenge? Yaani ukikumbuka unasema da, sema brother kwa sababu tu alikuwa na mambo mengi akanivimbia. Nani msanii gani ambaye ushakutana naye mkubwa afu kama ulijaribu kumpa haya afa kavimba?
Bahati nzuri zaidi mimi sijawahi kuvimbiwa na msanii yoyote.
Oh, kabisa.
Si bahati nzuri zaidi yani. Yani bahati nzuri kwangu sijawahi kuvimbiwa na msanii yoyote.
Oh.
Kwa sababu unakuta moment ambazo tunakutana, yani kuna ile umekutana na msanii kuna moment ambayo either sio ya kimziki, ni moment tu ya kawaida. Kwa hiyo lazima atakuona kama shabiki, umeelewa? Au atakuona kama mtu mwingine au vipi. Lakini kama umekutana naye kwenye moment ambazo zinahusiana na music zaidi, akajua uwezo wako, akamekuona, inakuwa rahisi yeye kuwa karibu na wewe na kupiga story mbili tatu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo bahati nzuri zaidi sijawahi, kwa sababu nakutana nao kwenye moment ambazo ni za kimusic zaidi, labda nimetoka kwenye performance, ameona performance yangu, anakuja labda tunaongea naye, tunapiga story mbili tatu za kushauriana, mdogo wangu moja mbili tatu, sema fanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Huja kukutana nao, huja kuvimbiwa kabisa.
Umeona, kwa hiyo sijawahi kuvimbiwa kulingana pia na
Huja kukutana ile wanasema msalimia wewe inakuwaje mzee tana fa kama na simu nataka kuangalia na unajua kwa pembeni huko busy.
hiyo sijawahi kukutana nayo kiukweli, hapana.
Wewe nayo kabisa. Wewe kuna experience nayo hiyo.
Kabisa sijawahi. Hapana. Labda hivyo kwa sababu ndo tumekuja, kadri tunavyozidi kwenda tuta face challenge nyingi sana. Yes.
Noma sana mzee wangu. Sawa. Nimeambiwa bwana ninyi watu wa Sumbawanga huko kidogo tu mnategemea mababu ili kuweza kutoboa. Is it true? Hiyo kitu ni kweli? Yaani ni mkoa ambao sasa ile ni drive, tuzungumze kidogo kuhusu ile kiushikaji.
Hapana.
Ni kweli Sumbawanga na hivyo vitu, Sumbawanga vya ushirikina sana.
Kila sehemu vipo.
Ila kwenu vimezidi.
Inategemeana na wewe umekujaje. Kwa sababu mimi sifikiri kama utatoka utaenda sehemu unafanya biashara zako, unafanya vitu vyako, watu wakafika wakakuingilia au wakaanza kukufanyia vitu kama hivyo.
Nikija
Sidhani. Lakini wewe utatoka huko na vitu vyako na wewe unataka kuingilia wenzio, basi utakutana nacho. Kifupi hivyo vitu vipo na vipo kila sehemu.
Ila vimezidi Sumbawanga.
Sijui.
Sababu inasikika hiyo sehemu aisee.
Inasifika kweli nina
Yaani nasikia kuna vyuma, yani vyuma vipo, yani kuna sehemu nasikia mvua inyeshe.
Hamna sehemu mvua yenyewe Sumbawanga bana.
Yaani mpaka nyinyi wazee waruhusu.
Hakuna.
Upe hizo za ndani, mji mkubwa ule. Mimi nimezaliwa Dar kinda yote sijaimaliza. Wewe Sumbawanga umemaliza?
Nimemaliza yote. Mimi mzaliwa pale naifahamu vizuri. Hivyo vitu vipo na vipo kila sehemu kifupi.
Nasikia kule mzee wangu kule bwana, ukimtia mtoto wa mtu mimba, ukiwa mtata, waone wanairudisha tu. Kwambia, oh, lea wewe baba.
Sasa kwa nini uwe mtata?
Hiyo ni kweli.
Leo wewe uone kama ni rahisi.
Hiyo kweli.
Hiyo kweli hiyo.
Ipo. Noma, nasikia kule hata kama kauchia unauzwa kwa mafungu.
Hapana, sio kweli.
Kwamba kijungu hicho ukiwa nacho hiki kitakusaidia maadui wasije.
Mafungu hapana, lakini hapana. Uchawi hauuzwi kwa mafungu bana. Ni uongo.
Tunazo stories za ndani hizo.
Hizo ni story tu.
Hivi ni kweli kuna baadhi ya wasanii wakubwa kubwa wanakuja kutembea kwa wachezaji mpira nini, nasikia ndo sehemu zao hizo.
Wapo wanakuja kutembea. Unajua ule ni mji ambao ule ni mkoa ambao una vivutio vingi.
Matembezi hapa na pale.
Kuna Kalambo Falls, wanaweza kwenda kwenye Kalambo Falls kuangalia hivi hivi na vile. Una vivutio vingi.
Kuona wazee wawili watatu, kuzungumza nao namna kufanya show.
Ni vizuri kuzungumza na wazee pia. Yeah.
Wazee wale wenyewe
Ni vizuri kuzungumza. Unapata vitu.
ambavyo dau vipati. Ambavyo dau vipati hivyo vitu.
Aya, inawezekana kwa si ushauri tu wa kimaisha. Mjukuu wangu hapa nifanye hiki, nifanye hiki, fanya hiki, fanya hiki, unafanya vizuri.
Na baraka. Na baadhi ya baraka wanakupa. Baraka mbili zako.
Baraka zinapatikana kwa wazee, kwa hiyo lazima uongee nao vizuri.
Wewe wakati unakuja leo ulipata baraka za wazee.
Lazima, yani kuaga nyumbani ni lazima. Kwamba mzee mimi naondoka.
Unaga kitamaduni ile.
Vyote kikawaida, kitamaduni vyote.
Akakupa na vimafuta fulani hivi.
Naam.
Kabla ya kutoka paka.
Hamna bana.
Hamna. By the way, lakini umejipanga na project mbalimbali za kimuziki pia.
Yeah.
EP umewaza kuja na EP albums nini?
Hivyo vitu viko kwenye mpango, kwa sababu pia nimeshaga kuandaa EP ila kutoka ile kimkoa.
Shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa nini shida?
Nilichokuwa nimekipanga sio kile ambacho nilikuwa nahisi kitatokea.
No mas.
Kwa hiyo nikaona niahirishe, ndo nika release single hiyo ambayo nimekwambia I Need You, ilikuwa ndani ya EP yangu.
Okay.
Ilikuwa hiyo EP ilikuwa inaitwa The Test.
The test. Ya ladha, si ndio? Nice. Ni kweli tumalize na hili, tuambie kidogo kwa manager pale tumalize. Ni kweli muziki wa mkoani ni hasara tu. Yani. Unaweza ukainvest a lot of energy alafu usipate kile ambacho chokuwa umekiaccept kwa sababu radio za mikoani zinasikika hapo hapo, labda mkoa mmoja na mkoa jirani.
Mziki wa mkoani ni hasara. Ni hasara kwa sababu
Hasara na stress.
kwa sababu unawekeza vitu vikubwa vingi, unawekeza akili, unawekeza nguvu, unawekeza pesa, lakini kwa sababu wanakuona ukitembea, labda kuna sometimes unaweza ukaandaa show watu wasije, au usipate show, au unakuta kwenye show ambazo pengine unaweza ukazimudu, wanamleta mtu kutoka huko.
Umeelewa? Kwa hiyo ni hasara na unashangaa umewekeza, na sio kwamba hujui tena. Kuna wengine wanakujaga pale wanafanya performance ambazo unaona kabisa mimi huyu nikisimama naye namuua chap. Umeelewa? Lakini ndio hivyo, usipate hizo fursa.
No man.
Kwa hiyo ni hasara.
Se, no man.
Yeah.
Manager.
Yes, anisogea hapo.
Sogea sasa manager. Bwana, msanii ndo amekuja, wenyewe watoto mjini wanasema msanii tunaye na tunatamba naye.
Yeah.
Tungekuwa watoto mjini. Amesema mziki wa mikoani mara nyingi huwa ni hasara. So mara nyingi wasanii wengi wanakimbilia Dar. Tumeona wengi wao wamefanikiwa na wengi wao pia wamefeli.
Yes.
As management ya Hyper Nation, mmejiandaa vipi na ku maintain status yake kutoka nao mkoani kuja Dar hiyo kupata nafasi kubwa sana kusikilizwa pia?
Yeah, the big issue ni investment. Tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo kuinvest na kutafuta habari sahihi za kuweza kumfanya msanii akaweza kukua na kurise up. Kimkoa tunasema kwamba haina faida au ni hasara kwa namna ipi? Ni namna inavyoweza kurudisha fedha, lakini inakuwa na benefit pale ambapo msanii anaweza kafanya kitu na kitu kikaonekana. Naamini kuna wasanii wengi tu wamefanya kazi mikoani na zikatoka wakawa zikahiti na wakapata opportunity huku Dar es Salaam. Kwa kule mara nyingi ni namna ambavyo mziki unaweza ukawa unarudisha, hususan kwenye hizi platform mbalimbali. Watu wengi wa mikoani wanakuwa hawana elimu namna gani wanavyoweza wakainvest kwenye platform mbalimbali.
Hiyo ipo kumbe.
Yes, yeah, wasanii wengi wa mkoa tulikuwa hata sisi wenyewe kwenye music tulikuwa tunaamini kwamba tukishafanya kazi unaweka YouTube then una promote, unaweza kutafuta show.
Ngoma zimeisha.
Yes. Lakini tulivyokuja huku unakutana na watu ambao wamefanikiwa kidogo, wanakupa idea mpya, wanakuambia labda unaweza sasa ukauza kwenye platform mbalimbali.
Na hivi.
For instance hata kwenye hii nyimbo ambayo amefanya Hyper na Mocco, sasa hivi ukiingia kwenye all digital platform unaikuta. Kwa tunaamini ama tunahisi tunaweza tukaanza kuokota huko pia kidogo, tunarudisha nusu hasara.
Maokoto digital ni magumu lakini meneja. So mepesi hivi ya Boomplay sijui wapi ya moto.
Yes, ni ya moto, lakini sasa si tunao mifano ya watu ambao wanaokota.
Ko unaona makoto yapo kidogo.
Tunahisi hivyo. Ni tofauti na YouTube. Hata wao wenyewe walikuwa wanashangaa, unamwambia kwamba unafanya mziki then unaweka tu YouTube. Malipo yake ni madogo sana mpaka uwe na fan base ya watu wengi sana, lakini ukiweka huko inakusaidia kama watu wakiona na streams wewe unapata kidogo.
Okay, sawa.
Yes.
Kwa kumalizia, ungetamani ku project gani labda msanii wako wewe kama manager, yani unatamani kupambania project gani aje kufanya na msanii gani, I mean, ili kumpeleka mjini zaidi, sababu mjini kashafika.
Yeah.
Sasa anachohitaji ni kung'aa zaidi, sababu ngoma ya Mocco ise production so rahisi kwa underground, kwa na production kali, unajua hiyo kitu eh.
Yeah. Yes.
Amejitahidi sana.
Mtu ambaye tunatamani sana kufanya naye kazi, mara nyingi sisi tunasikiliza na mawazo yake pia, kwa sababu na hapa tunasema manager but not official manager. Mimi napenda kusema kama teamwork, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka mkoani, mimi nimekuja huku nilikuwa nafanya film, baada ya kupata opportunity mbili tatu bwana njoo tuje tufanye kitu. Tunazungumzia teamwork. Kwa hiyo tunatamani afanye kazi na watu wengine mbalimbali, ikiwezekana apate management kubwa zaidi au watu wakubwa zaidi ambao wanaweza zile recording label ambazo zinaweza zikamshika na kuanza kumsimamia. Sisi tunashirikiana hivyo as a teamwork kwamba mimi na hiki na hiki na hiki na hiki tuna support. Moja ya collab ambayo naitegemea kwa hamu sana ni hiyo ambayo atafanya na Barnaba, kwa sababu tumeshakutana naye na tupo kwenye mazungumzo naye.
Nice.
Na I think inaweza ikawa ni ya pili, inaweza ikatoka baada ya hii. Ya pili ni yeye na Simba inshallah baadaye, lakini hata Harmonize pia nitafurahi sana, lakini hata nani Alikiba ni watu ambao natamani sana siku moja nikiwa nasikiliza kabla umauti haujanifika niwe nimesikiza amefanya nao kazi.
I say no. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nafikiri tumemaliza. Chochote cha kuambia mashabiki kama manager na then msanii naye aje kuambia hapa.
Wampokee. Ni kijana ana kipaji, ana uwezo mzuri wa kuimba. I think atapita kidogo hapo atamsikia.
Yeah, hiyo muhimu.
Yes, wampokee. Kwanza nawashukuru pia hata kwa mapokezi yao yamekuwa makubwa, lakini pia hata kwa watu ambao wametutangulia wazidi kutusupport na kutushika mkono, kwa sababu ni tuseme ana mziki wa aina yake, ana ladha ya aina yake ambao Tanzania nadhani ilikuwa inahitaji kitu kama hiki hapa kwa sasa hivi. Kwa wamsupport, watusupport pia, watushike mkono kwenye kustream, ku like na comment, kutoa ushauri wao pale YouTube au sehemu zote, ili kumpush msanii aweze kwenda kimataifa zaidi.
Sana noma sana.
Yes.
Hyper.
Naam.
Lazima tuoneshe hyper wako. Kabla tuoneshe hyper wako hapa. Lolote la mashabiki and then tuoneshe unyama. Isijekuwa pale tumefanywa mixing sana mzee wangu.
Kikubwa mjini ndo nimeingia. Ndo nimeingia mjini na vitu vingi, kwa hiyo Watanzania wenzangu wanipokee. Wanipokee kwa mikono miwili kijana wao, na vitu vingi ambavyo naweza nikawapatia ambavyo hawakuwahi kusikia before.
Waendelee kustream ngoma, waendelee kuenjoy kwenye all digital platforms. Yes.
Ungitupa ule uhai sasa ule unyama.
Naandika na kupenda ila nafuta, nikikumbuka maumivu ya nyuma, nilikona nilinyimwa rutuba, yale maumivu kutwa kucha nimeasahau, mi nimezama, mi nimezama kwenye bahari ya mapenzi. Yeah.
Ya, noma mzee, wanapia vile lakini RK nini, unajua noma mzee wangu.
Yeah.
Noma, mimi nakushukuru sana Hyper, all the best. Hapo ni nyumbani kwako anytime kuna project yoyote.
Thank you so much.
Uzuri manager utatumia kipande kile tushare watu waone kipaji ambacho Mnyamwezi anacho. Mimi nashukuru kwa time zenu jamani.
Thank you so much, brother.
Shukran sana, Mungu abariki sana.
Shukran pia.
Shukrani kwa uongozi mzima wa Lokoma Empire. We was a dream to kuwa hapa. Tunamshukuru pia Madam Johari.
Noma sana.
Shukrani sana.
Sawa, bana, mimi naitwa Kasamalo, I hope utakuwa umeenjoy interview ya leo. Kama uko mkoani basi msikilize Hyper, atakupa mbinu za kupika Dar es Salaam. And of course, nakushauri tu ukija Dar es Salaam hakikisha kwanza una kipaji. Mengine utakutana nayo kuhusu management, director, ma producers utakutana nao hapa hapa. So usitoke kama una kipaji, au sio? Mimi naitwa Kasamalo, behind the camera yuko Mnyamwezi Icon.